Dakika chache baada ya AFC M23 kukubaliana na kupiga hatua ya kuendelea na mazungumzo kati yao na serikali ya Kinshasa. Kwenye laini ya simu nazungumza naye Benjamin Mbonimpa, mmoja wa wajumbe wa waasi wa M23 ambao wanapatikana hivi sasa katika mji wa Doha, Qatar, ambako wamepiga hatua ya kwanza, hatua ambayo itawapeleka kwenye mazungumzo. Benjamin Mbonimpa, unaweza kutuambia ni nini mumeafikiana hivi sasa na hatua ambazo umechukua?
Aksanti mpasha habari Bwana Malivika. Sisi kwa mazungumzo hapa Doha tulizungumzia vipengele kama ine tano sita hivi, lakini ya muhimu ni kama vipengele tatu ine. Ya kwanza ya muhimu kusema eti njia moja peke yake ya kuleta usalama ni kupitia mazungumzo, ili tumalize mgogoro ambayo inakumba nchi yetu, nafikisha mahali ya kupambana kwa kivita, sisi AFC M23 pamoja na government ya Congo. Na njia ya pili kwa mazungumzo, kitu ya muhimu ni kusema sherti tusitishe mapambano ajali usalama iweze kurudi tena, na baadaye kukue kikundi ambayo itapanga namna gani hiyo kusitisha mapambano itatekelezwa. Hiyo kitu tunaita ceasefire, na itafuatilia kuona nani itaenda kinyume ya hiyo ceasefire na kuleta tena shida ndani ya uwanja ya mapambano. Ya tatu pia ni kitu ya muhimu, tulisema tunazungumzia kuachiliwa kwa wafungwa wetu, wale wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, na hata wenye kuzungumza lugha ya Kiswahili ama wenye wanafanana kama sisi, wanawaita eti ni wageni, sio wananchi, waweze kuachiliwa huru kutoka ndani ya gereza za Kinshasa huko mahali wanafungwa. Baadaye swali ngumu na kubwa ya kurejea kwa wakimbizi wetu wanakuwa kwa nchi mbalimbali, na itakayotekelezwa nchi ya Congo DRC na HCR na nchi ambayo walikimbilia, kwani ni nchi nyingi ambayo inakuwa nchi jirani. Wote wale wakimbizi wakaamua kurudi, warudi ndani ya usalama na wakuwe ndani ya umtu, dignity yao iheshimike, na hiyo itatekelezwa ni sisi pamoja na government ya Kinshasa, tunaweka nguvu pamoja ili tuweze kuwarudisha kwa usalama. Baadaye shida kubwa zote ambayo inaleta mgogoro ndani ya nchi tutaizungumzia ndani ya mkataba ambao tutasaini kupitia mazungumzo kwa hatua ya pili, ndio tunaita dialogue 2 phase 2, kwani hii ya kwanza tulisaini ni declaration de principe, tulipana nia kubwa na tunasema kunakuwa hiyo building confidence measures ambayo inaacha sisi na government tunaweza kutekeleza vitu ya kuonesha kama tuna nia ya kufikishia wananchi wetu usalama na kuwa protect na kuwalinda, na yote tutakayofanya itakuwa kwa manufaa ya raia wetu. Aksanti mpasha habari.
Asante sana Benjamin Mbonimpa, wewe ni mmoja wa wakilishi kutoka M23 mashariki mwa Kongo. Asante.